Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Dominika ya 27 mwaka A wa Kanisa. Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya dhamira hii, jibu la upendo ni upendo. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 33 hadi aya ya 43. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Dominika ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni Dominika ambayo kanisa linatualika kutafakari juu ya upendo wa Mungu kwa watu wote, tukiongozwa na dhamira ya kuwa jibu la upendo ni upendo. Somo letu la Injili ya leo linaleta kwetu mfano unaoonesha kukataliwa kwa Yesu pamoja na manabii waliotumwa na Mungu katika jamii ya Wayahudi na kukubaliwa kwake na watu wa mataifa. Kwa ajili hiyo, taifa la Israeli lilistahili adhabu kwa kukataa zawadi ya wokovu na kwa kuwakataa wajumbe wa Mungu. Hivyo walipoteza hadhi ya kuwa taifa teule. Kwa kukataa upendeleo huo, Yesu Kristo anaanzisha taifa jipya, yaani kanisa, ambalo haliundwi na watu wa taifa moja bali watu wa mataifa yote. Kadiri ya Injili tuliyoisikia, mti wa mzabibu unawakilisha taifa la Israeli, mmiliki wa shamba la mizabibu ni Mungu mwenyewe, wakulima ni viongozi wa dini ya Kiyahudi, watumishi ni manabii waliotumwa na Mungu, licha ya kuwa walikataliwa na kuuawa na viongozi hawa wa dini ya Kiyahudi. Mwana ndiye Yesu Kristo ambaye Mungu alimtuma ili kuwakomboa watu licha ya upotovu wao na kukosa uaminifu kwa Mungu. Jibu la upendo ni upendo.
Mungu ndiye ametangulia kutupenda sisi. Kwa hiyo nasi tunatakiwa kujibu upendo wa Mungu kwa kumpenda yeye. Upendo huu kwa Mungu tunauonesha kwa kuzitii amri zake, kufanya kazi kiaminifu katika shamba la Mungu, yaani kanisa, kuwapenda na kuwajali wahitaji kama maskini, yatima, wajane, wagonjwa, wafungwa na wale wanaoteswa kwa kunyimwa haki zao. Kutotenda hivyo ni kushindwa kujibu upendo kwa Mungu, ni kukataa Mungu kuwa kati yetu. Kutowatii na kuwasikiliza watumishi wa Mungu ni kuwafukuza, ni kuwaua na kuwatupa nje ya shamba la mizabibu kama wafanyakazi wa shamba la mizabibu walivyowatenda watumishi waliotumwa na Bwana wa shamba. Hivyo basi, tujihoji katika nafsi zetu, ni mara ngapi tumekataa kuonyesha upendo kwa Mungu kwa kutowajali wahitaji? Ni watu wangapi wanaohitaji msaada wetu lakini hatuwajali? Neno hili leo litusaidie kuchunguza nafsi zetu, na pale tulipokataa kutimiza wajibu huu, tuombe msamaha kwa Mungu na tuombe neema ya kutambua wajibu wetu kwa Mungu na kwa kanisa lake. Mwisho, tumshukuru Mungu kwa kutushirikisha wajibu huu mkubwa wa kutenda kazi katika shamba lake, yaani kanisa. Tunao wajibu wa kulitunza shamba hili ili lizae matunda bora na kwa wakati anaoutazamia Bwana wetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Theogenesi Petro Madushi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Ninasoma mwaka wa pili wa tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.